إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى كما أمرنا الله قائلا: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. فيا أحبابي في الله، الرحمة صفة إسلامية قرآنية، فقد وصف الله عز وجل نفسه بها في أكثر موضع من القرآن الكريم، كما وصف بها رسوله صلى الله عليه وسلم فقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي صحيح مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قوله في إبراهيم: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وتلا قوله تعالى في عيسى: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فرفع يديه وقال: أمتي أمتي. فقال عز وجل: يا جبريل اذهب إلى محمد وربك أعلم فاسأله ما يبكيك. فأتى جبريل فسأله فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال وهو أعلم. فقال الله تعالى: يا جبريل اذهب إلى محمد فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك ولسوف يعطيك ربك فترضى. Watukufu wa Islam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakia rehema na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Jambo la kwanza, nahusia nafsi yangu na nafsi zetu sote kwa ajili ya jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tusikilize amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kiasi cha uwezo wenu, wasma'u, na musikie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hakutuacha tu tusikie, akatupa na amri nyingine akasema wa ati'u, na mtii. Kwa hivyo inshallah ningependa tutii kwa kukaa vizuri msikitini. Wale tulioegemea ukuta tukae vizuri, kwa sababu tuko ndani ya ibada ya Ijumaa insha Allah. Tukae vizuri, tujaze safu ya mbele na ya pili, ili tupate fadhila za kuingia mbele msikitini inshallah, na ili Ijumaa yetu iwe ni Ijumaa makbul. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutakumbushana kuhusiana na rahmatullahi biibadihi, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa nini tukumbushane rehma ya Mwenyezi Mungu? Mara nyingi tunapozungumzia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twaiweka rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika asilimia ndogo sana.
Ya kuwa huenda Mwenyezi Mungu akatuonea huruma siku ya Kiyama. Lakini leo nataka tuiangazie hii rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyotuenea katika maisha yetu na inavyofanya kazi, hasatan katika ulimwengu huu ambao tuko nao, ulimwengu ambao uchafu umeenea kila mahali, ulimwengu ambao lau si kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pengine ingekuwa leo hatuko duniani. Kwa sababu kuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, idha nazala al'adhabu ya'ummu saliha wa twaliha, pindi inaposhuka adhabu ya ummu saliha humwenea yule mwema na humwenea yule mbaya. Lakini leo tunaishi katika ulimwengu ambao wema naamu wako, lakini na waovu ni wengi sana. Wema uko na uovu ni mwingi sana, bali pengine tunaweza tukakuta katika competition iliyoko ndani ya miji yetu, asilimia kubwa ambayo inaongoza ni yale maovu kuliko yale mema. Na saa nyingine tuache katika ulimwengu wa wale ambao sio Waislamu, tukiingia ndani ya majumba yetu wenyewe Waislamu, basi twaishi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana hii rahma ambayo leo tutataka tuizungumzie, arrahma sifatun islamia, ni sifa ambayo ni ya Kiislamu, Qur'ania, iliyowekwa katika Qur'ani, iliyoelezwa ndani ya Qur'ani. Faqad wasafa Allahu azza wa jalla nafsahu biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijisifu kwa sifa hii ya rahma fi akthari min mawdhi'in min alquran, katika sehemu nyingi sana za Qur'ani. Kama wasafa biha rasulahu sallallahu alaihi wasallam, kama vile pia alivyomsifu na sifa hii ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipomwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, E Muhammad, hatukukutumiliza wewe ila ni rahma kwa viumbe vyote. Ili tuifahamu aya hii, kwa nini Mwenyezi Mungu alisema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Al-Imamu Muslim katika sahihi yake alituelezea hadithi ambayo anasema imepokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As. Anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tala qawlahu fi Ibrahim. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakumbuka maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim aliitwa Khalilullah, mbuu wa Mwenyezi Mungu, rafiki wa karibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Nabii Ibrahim pamoja na urafiki wake aliyokuwa nao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ule urafiki Mungu mwenyewe ndiye aliyesema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, alimfanya Mwenyezi Mungu Ibrahim kuwa ndiye rafiki wake wa karibu. Kila mtume alikuwa na nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Nabii Ibrahim siku moja alizungumza maneno haya, na maneno haya yalinukuliwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu akasoma maneno hayo. Nabii Ibrahim alipoona upotevu wa umati wake, namna walivyolemewa katika ibada ya masanamu, walivyokuwa wao wameshindwa baadhi yao kuacha kuabudu masanamu, alisema Rabbi, e Mola wangu, innahunna adlalna kathiran minan nas, Haya masanamu yamepoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, e Mola, wale wenye kunifuata mimi wakaacha kuabudia masanamu, fa innahu minni, basi huyo ni katika umati wangu. Waman aswani, na yule mwenye kuniasi, fa innaka ghafurur rahim. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomweleza Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim hakusema waman asani fa innaka shadidul iqab, mwenye kuniasi mimi basi wewe Mungu ni mkali wa adhabu, mwadhibu. Alisema waman asani, na mwenye kuniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, basi wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kurehemu. Alipokumbuka maneno hayo Nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbuka maneno ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Watala qaulahu ta'ala fi Isa, akasoma maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yamenukuliwa ndani ya Qur'ani, maneno ambayo yametamkwa na Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mtume ambaye aliitwa Masihullah, mtume ambaye amekuja ni miujiza ya mtoto aliyekuja duniani ambaye hakuwa na baba bali alikuwa na mama, lakini haina maana kwamba mtoto huyo ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal ni abdun min ibadillah, bali yeye ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nabiyyun min anbiya'illah wa rusulun min wa rasulun min rusulillah. Nabii Isa alayhi salatu wassalam pia alipoona manaswara namna walivyokuwa wasumbufu, walivyokuwa hawafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu baadhi yao, alimwambia Mwenyezi Mungu, in tuadhibuhum, e Mola, ukiwaadhibu wao, fa innahum ibadu, basi hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ikiwa wewe utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, basi wewe Mwenyezi Mungu ni al-Aziz, mwenye nguvu, al-Hakim, mwenye hikma nyingi. Mtume aliposoma maneno haya mawili, maneno ya Nabiyullah Ibrahim, aliposoma maneno yaliyotamkwa na Nabii Isa yaliyoandikwa ndani ya Qur'ani yote, farafaa yadaihi, Mtume akatukumbuka sisi. Na ukumbuke Mtume wakati huo wale aliokuwa nao 99% ni waumini wa kikweli, si watu wa kubangaiza Uislamu wao kama vile Uislamu tulionao sisi. Lakini Mtume alikumbuka umati wake si wale tu, bali alikumbuka kutakuja na wengine nyuma yake. Farafaa yadaihi, akainua mikono yake, wakala, na akaanza kulia, ummati ummati, umati wangu Mwenyezi Mungu, umati wangu Mwenyezi Mungu. Wabaka, na akalia. Alipolia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikisikia kilio cha Mtume Muhammad, li'annahu sami'un alim, li'annahu as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu anasikia, anaona. Mwenyezi Mungu anasikia, anaona. Alimuona mtume wake, aliukumbuka umati wake, na anatoa machozi, si kwa sababu ya wanawe. Saa nyingine sisi maisha yanakuwa magumu, labda unakumbuka familia yako, unalia kwa sababu ya kuwa mambo hayaendi vizuri nyumbani kwako. Lakini je, ushawahi kulia kwa sababu wanao hawaswali? Je, ushawahi kulia kwa sababu ya mtoto wako ambaye ni msumbufu, hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, labda ameingia katika maadili ambayo sio, labda anatumia ulevi ameshinda kuacha, ukakumbuka, ukalia, ukawa wamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba akasema, ummati ummati. Aliukumbuka umma ambao siku moja Abdullah bin Mas'ud wakati alipoambiwa asome Qur'ani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika aya inasema, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, fa kaifa idha ji'na bikulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Fa kaifa, Vipi e Muhammad, waonaje e Muhammad, idha ji'na bikulli ummatin shahid, bikulli ummatin shahid, tutakapokuja na kila umma na kila mtume tukamleta kuwa ni shahidi wa umati wake. Wajiina bika ala haulai shahida, na kwa bahati mbaya tukakuleta wewe, au bahati nzuri tukakuleta wewe uwe ni ushahidi wa hao watu. Mtume akashindwa kuvumilia kuisikiliza ile sura ikisomwa zaidi, ambayo ni Suratun Nisa. Akashindwa kuvumilia, akamwambia hasbuka al'an, tosha ya Ibn Mas'ud, tosha basi. Akakumbuka umati wake watakaokuja. Sasa suala, kwani mtume anajuaje yale ambayo yatafanywa na umati wake? Mtume anaonyeshwa kila usiku wa Alhamisi, anaonyesha amali za umati wake, anaonyeshwa wanaovuta bangi, anaonyeshwa wanaokesha kwenye masakini za miraa, anaonyeshwa wanaotembea na wake za watu, anaonyeshwa wanaotembea na mabinti za watu, anaonyeshwa washirikina katika umati wake, anaonyeshwa wala jiriba. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Mtume akatukumbuka. Sasa Mtume salama akasema alipolia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, ya Jibril, idhhab ila Muhammadin wa rabbuka a'lamu, nenda kwa Muhammad na Mungu anajua. Fasaluhu ma yubkik, umuulize ni kitu gani kinachokuliza wewe. Faata Jibril, Jibril akaja kwa Mtume, fasalahu, akamuuliza, fa akhbarahu Rasulullah, Mtume akamueleza bima qala, yale aliyosema kwamba nalia kwa sababu nimeukumbuka umati wangu. Faqala Allahu ta'ala ya Jibril idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad, faqul, umwambie inna sanurlika fi ummatik, sisi tutakuridhisha katika umati wako, wala nasuuk, wala hatutakuonyesha ubaya. Ndio maana Mungu akasema wala saufa yutika rabbuka fatarda. Kwa dakika tulizo nazo, wacha tuangalie angalau vipi Mwenyezi Mungu anatuangalia kwa jicho la rehema, pamoja na kuwa ufisadi leo imekuwa ndio fashion ya maisha ya kileo, pamoja na kwamba leo imekuwa maasi ya mtu akifanya ni fahari, mtu anatembea amesitiriwa na Mwenyezi Mungu na binti ya mtu asubuhi anazungumza, na ni stori za kawaida. Bali leo imefikia mpaka mtu kujitangaza kwenye vyombo vya habari. Wallahi billah, we sangine sikiliza katika baadhi ya vyombo vya habari, sivitaji kwa majina, kuna kipindi maalum cha watu kinachotoboa siri zao. Mtu anaeleza, mimi nimetembea na mke wa ndugu yangu, mimi nimetembea na maneno ya ajabu ajabu. Mpaka mwingine amezungumza akipiga simu kwenye redio, mimi ni binti natembea na babangu. Imagine hali kama hiyo. Sasa katika hali kama, pamoja na hivyo, Mungu anasema wala saufa yutika rabbuka fatarda. Hiyo ndio rahma ambayo Mwenyezi Mungu anatuangalia sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu waumini, wawasafa Allahu almu'minina bihadhihi as-sifa faqal ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia iko ndani ya majumba yetu. Wakati wewe unapoa mke, yule binti mlikuwa hamjuani, ijapokuwa leo kujuana kwa leo ni tofauti na kujuana kwa zamani. Hawa wazee wetu ambao wameoa, masha Allah, walipitia kujuana na wale wake zao kwa njia za halali. Pengine yeye alimuona mara moja mbili tatu, hawakuwa na matembezi ya kutembea, hawakuchati, posa ikapelekwa, harusi ikapangwa, akaoa. Leo hatuowi mpaka yule binti uchatine sana. Wacha kuchati naye mpaka upange deti na yeye utokene sana. Harusi inapangwa na file hali wale wawili wanajuana.
Na kwa bahati mbaya tumewekewa na vipindi vinaitwa Tujuane. Yaani ni vizuri kujuana. Unaambiwa utamuoaje vipi mwanamke ambaye hamjuani? Kwani kujuana ni namna hiyo? Mtume ameturuhusu tujuane. Amesema wewe ukimpenda mwanamke au familia yako wakikupendea binti fulani kwenye familia ile, ni muhimu bi bwana harusi yule ambaye tunaitwa bwana harusi mtarajiwa na bibi harusi mtarajiwa wajuane. Lakini kujuana kwenyewe si kutoka waende bichi, si kutoka waende sehemu za starehe. Ni yule kijana aende nyumbani kwa kina binti amuone sura zake yuko vipi, Masha Allah, amuone vitanga vyake vya mikono, khalas. Na hiyo ni siku moja. Baada ya pale hauna nafasi tena ya kuwa na yule binti mahali popote pale. Hii ndio adabu ya Kiislamu. Lakini angalia, baada ya ndoa iliyotengenezwa namna hiyo, Mwenyezi Mungu akasema wajala bainahuma wajala bainahuma mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu anajalia ile ndoa inakuwa na mawadda, mapenzi, wa rahma na rahma. Ndoa zetu zimekosa mawadda wa rahma kwa sababu kabla ile ndoa huo kuna uchafu mwingi sana. Kuna bwana mmoja ambaye hata si Mkenya, alikuja kwa dharura zake hapa kwetu Kenya, dharura za kidini. Alienda kwa chifu kadhi kwenda kuchukua barua fulani ya msaada, akakuta ule mlolongo wa kesi, si kesi za watu watakuoana, kesi za watu ambao wameoana, ambao wanataka kuvunja ile ribata nikah, ile aqda nikah inatakana ikatwe sasa, wanataka kuvunja. Na binti yuko tayari anazungumza mbele ya kadhi, mimi hata nishamsahau kuwa huyu alikuwa bwanangu, nishasahau kuwa amelala na mimi. Hiyo imekuwa ni past katika maisha ya zamani, sitaki tena kuwa na yeye. Lakini wale ambao ukiona mwanamume amekaa na mke wake miaka 20, miaka 30, 40, ndio hao Mungu amesema wajala bainahuma mawaddatan wa rahma. Amejalia ile sifa ya rahma ya Mwenyezi Mungu imeingia baina yule mume na mke, wanapendana mpaka huzuni ya yule mume ndiyo huzuni ya mke, kuma kwa yule mume ndiyo kuma na kwa mke. Ikawa kuna mawadda, kuna sikitiko, kuna hisia za hali ya juu. Ndiyo mambo ambayo yalikuwa yako zamani. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo inapatikana Mwenyezi Mungu akaijalia ile sifa rahma ikiwa ni yake mwenyewe, akampa Mtume Muhammadi. Mwenyezi Mungu akawapa waumini ruhamau bainahum, akawapa wale wenye ndoa ya kweli ambao wanaoana kiukweli. Kwa hivyo nataka nikupe siri wewe kijana wa leo ambao unatamani kuoa na udumu. Wakati mmoja kuna kijana alipokuwa anataka kuoa alikwenda kwa shekhe lake kutafuta ushauri. Sijui ni wangapi leo wanapotaka kuoa anakwenda kutafuta ushauri kwa mashehe wenye swalaha, wale mashehe wazuri. Mimi nataka kuoa, nifanye nini ndoa yangu idumu? Sijui katika vijana ni wangapi kabla ndoa shauliza swali hilo. Kwa bahati mbaya au nzuri, wasiokuwa Waislamu wanao ushauri huo. Watu wanaenda kwa ofisi ya pasta kwa mfano, wanashauriwa vipi watadumisha ndoa yao. Na ikiwa kuna ushauri bora mahali ambapo watadumisha ushauri wa ndoa watu, basi ni katika Uislamu. Wewe kijana, kabla hujaoa ndio umechatine sana, ndio ulimwengu wa leo. Kwa bahati mbaya umetoka naye, hata kama hukulala naye, Mwenyezi Mungu pengine amekuhifadhi huko yafanya homa kubwa, umetembea mkena mkala chips na kuku huko nje, ukamrudisha nyumbani kwao. Lakini sasa waenda kuishi naye vipi? Nitakaa naye isiwe ndoa ya mkataba ya miaka miwili, Una mtoto mmoja tayari mwachana. Hivi waona maisha ya watoto wa mtoto ambaye anaishi na single mother ni maisha mazuri hayo? Si maisha mazuri. Siku hizi yazungumza ni fakhri, I am a single mother. Babake yuko wapi? Si mazuri, wala si msamaha kujifakhiri huo. I am a single father, eti wamlea mtoto wewe, mamake ulimpenda, I love you, umemwita majina yote mazuri mazuri ya ulimwengu huu, alafu leo unajiita single father na mamake yuko hai. Leo mama anajiita single mother na baba yuko hai. Imekuwaje awe single mother? Kwa sababu watu hawakutafuta ipatikane katika ile ndoa, wajala bainahuma mawaddatan wa rahma. Ndugu zangu Waislamu, hali kama hii ndiyo yataka tuangalie, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ile riziki yake rahma kaingiza mpaka kwenye ndoa, tujue maana ya ndoa ni watu lazima wahakikishe kwamba ile ndoa itakuwa na mawadda, si mapenzi ya kudanganyana. Siku moja mmoja alizungumza katika mashehe zetu, nilikuwa nikimsikiliza kwenye kituo chetu kile Radio Rahma, akasema ukiona watu eti wanatembea barabarani wanashikana mikono, huyo kijana bwana harusi, kama sijui bwana harusi au sijui wanahitaje, wameoana karibuni, wanashikana mikono, hao ndio wale wanaodanganyana. Pale mwanzo vitu moto moto, washikana mikono, onyeshana watu. Tena hawashikani mikono hivi, hushikana vidole hivi, kidole cha nta na cha ncha hushikana, wavuka barabara pamoja. Hao mapenzi yao ni ya kudanganyana. Alafu ukasema ukiangalia wale wenye ambao ndoa zao ni za ukweli, unaweza kukuta mume yuko hapa, labda mke yuko nyuma yake, mke yuko nyuma yake, hawashikani mikono, mke yuko nyuma, mume yuko mbele. Lakini usione hivyo, wanapendana, wanaheshimiana, ajabu ya Rahman. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ikiwa wewe wataka ndoa yako, wewe kijana ambao una mpango wa kuoa, ni korona tu imetuzuia, lakini saa hizi ingekuwa harusi ziko nyingi sana zaendelea saa hizi. Sasa katika hali kama hiyo ni kwamba ni lazima tutafute ushauri. Kijana mmoja alipokwenda kumuuliza shekhe lake, vipi ndoa yangu idumu? Akamwambia kitu cha kwanza ni kumweka Mungu na mtume mbele. Antaisha ala ma yurdi llaha wa rasula, wewe na mume wako muishi katika zile njia za Mungu na mtume wanazozipenda. Jambo la pili, kutekeleza haki ya yule mwanamke. Saa nyingine wengine wanaona kutekeleza haki ni kumpa nyumba nzuri, maskani nzuri. Watu waenda mbio kujenga kweli kweli, na mashaallah watu wamejenga, lakini unakuta yule mke hajakosa kitu nyumbani, na yeye ndio kwanza uko kule wadai talaka, hataki kuona, hataki kusikia. Siku moja mimi nimekwenda kwa kazi, kwa shughuli zangu binafsi, nikaingizwa kusign vote ile certificate ya ile inaitwaje, ile certificate ya kuachana, divorce certificate, stakabadhi ya watu kuachana, niwe shahidi. Nimekwenda kwa yangu, nimekwenda kupatana na kesi pale, jamaa wameshikana na tumeenda na mwenzangu, tukaambia basi, kwa nini nyinyi msilizungumza hili hamna watoto tuko nao, lakini sasa mahali ilipofika ni final, hakuna tena kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo sheikh, tafadhali tutilieni saini, watu waachane. Kwa hivyo katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo tumeanza kuieleza rahma na uzito wake, na tukasema rahma hii Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani ikiwa ni sifa kwake yeye mwenyewe, akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawasifu nao waumini, na akaiweka pia baina ya wanandoa. Inshallah bado hatujaieleza rahma yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya muda tutakomea hapa, na inshallah tukipata nafasi wiki ijayo, kwa sababu nimechukua Ijumaa mbili mfululizo, atakuja Ustadh Abdallah. Tumeonana Malindi siku ya Jumatatu, alafu baadaye nikawasiliana naye nikamwambia nataka kuingia, lakini inshallah Ijumaa hii atakuja. Ijumaa ijayo nikipata nafasi Baada ya Ustadh Abdallah nitakuja kuelezea vipi rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyofanya kazi kwa maisha ya wanadamu, mfumo wake wote wa maisha, vipi rehma ya Mwenyezi Mungu inavyofanya kazi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia rahma hiyo ina sifa kama hizo kwake yeye mwenyewe amejisifu na sifa ambazo bado hatujajieleza, akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile akawapa waumini, na vile vile akaiweka rahma hii ni kitu ambacho kiko baina ya wanandoa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barul karim.